Kufuatia kifo cha mama mjamzito cha kukosa huduma ya operation kwa madai ya kukosa kiasi cha fedha shilingi 150,000 katika kituo cha afya cha Kabuku kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla akiwa ameambatana na kamati ya siasa amefika nyumbani kwa marehemu katika kijiji cha Mumbwi, kata kwa Mkonga, nia hasa kwa ajili ya kuwapa pole.
Lakini kama chama, pamoja na kutokuwepo kwangu, tulishatoa maelekezo kwa serikali ngazi ya mkoa na mkoa kushirikiana na serikali ngazi ya wilaya pamoja na chama, nao walishachukua hatua zinazostahiki kwa wale ambao inasemekana wamesababisha tukio la kupoteza mpendwa wetu pamoja na kichanga chake. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Ndio maana serikali inawekeza sana fedha nyingi kwenye swala zima la afya za watu wake, na hususan huduma hizi za kina mama wajawazito. Ndio maana mtaona kwamba vituo vya afya hivi vimeboreshwa sasa, mama mjamzito akienda kujifungua tofauti na zamani. Huduma zimeboreka sana kwenye vituo vya afya. Tatizo linapokuja ni baadhi ya watu wachache ambao hawaelewi agenda ya Mheshimiwa Rais, hawaelewi agenda ya chama chetu kwenye kuisaidia jamii. Lakini serikali haijakataza au haijaelekeza kwamba mtu asipatiwe huduma kwanza mpaka alipe pesa. Serikali haijaelekeza hivyo. Serikali imeelekeza kwa kufuata maagizo ya chama chetu kwamba mtu anapopatwa na matatizo kwanza apate huduma. Fedha zipo zitakuja tu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi Taifa, pia akatoa msisitizo, akaagiza kwamba lazima leo niweze kufika nitoe salamu zake za pole, pamoja kwamba alishatanguliza salamu zake za pole kupitia vyombo vya habari kutokana na tukio hili, lakini nimekuja rasmi kwamba salamu hizi nazisema kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawapa pole sana kutokana na tukio hili ambalo limetokea. Anawaomba muwe na subira sana, kwa sababu mtihani wowote unapokutokea hutakiwi kuhamaki, hutakiwi kupaniki. Kwanza umuombe Mwenyezi Mungu akujalie uwe na moyo wa subira, kwa sababu siamini wala sikuamini kwamba eti rais anawatuma watu wawe wazembe ili wafanye matukio kama haya. Hapana, ni watu wachache ambao kwa makusudi wanajua wao wenyewe ndio wanasababisha haya. Ni wajibu wangu kama kiongozi wa chama kuisisitiza serikali kwa ile tume ambayo imeundwa ifanye kazi yake kiweledi kwa haraka, ili uchunguzi tupate kuubaini, ili haki iweze kutendeka, asije akaonewa mtu. Na hapa napo labda tupafahamu napo mambo haya yanapotokea, anaweza akaachwa aliyehusika, alafu ambaye hakuhusika akaingia kwenye mitihani. Naamini tume ambayo imeundwa ni tume ambayo itafanya kazi yake kiweledi kufuatilia tukio hili ili kuweza kubaini. Kwa hiyo tunaisisitiza serikali ihakikishe kwamba inafanya jambo hili kwa weledi kama kawaida yake, lakini pia kwa haraka ili haki iweze kutendeka kwa wale ambao wanaotuhumiwa, na ili wananchi hao waweze kufarijika, waone serikali yao ipo kwa ajili ya kuwasaidia na sio vinginevyo. Msiba hauzoeleki ndugu zangu, lakini lazima tuombe Mwenyezi Mungu ajaze nyoyo zetu subira na tujilazimishe na subira. Tumuombe baba mzazi na wanafamilia wote kwa ujumla, muelewe kabisa kwamba serikali yenu ni serikali ambayo ina huruma na watu wake. Chama chenu hiki ni chama ambacho kina huruma na wanachama wake na wananchi wote, kipo kwa ajili ya kuwasaidia watu wala sio kuangamiza watu.
Mimi ni baba yake mdogo huyu marehemu. Kwa hiyo natoa shukurani kwa ujio wenu kuanzia awamu ya kwanza ya kifo cha huyu binti, uongozi unaokuja mpaka leo hii. Kwa hiyo natoa shukurani kwenu na Mwenyezi Mungu atubariki wote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nakomeshea hapo. Asanteni sana.
Natoa shukrani, shukrani nyingi sana. Kweli tukio limetupata kwa huzuni kubwa, lakini tunawashukuruni sana kwa kutuunga mkono chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali kwa ujumla. Tangu siku ya tukio mpaka leo tuko pamoja na nyie. Wanakuja watu mbalimbali, wanakuja watu kutoka sehemu tofauti. Kwa hili tunawashukuruni sana, na sisi cha kuwalipa hatuna, kwa vile mshachukua maamuzi ambayo na sisi yametulizia. Sisi tunachotoa ni shukrani kwa Mungu, na nyie mrudi salama mtokako. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Rajabu Katibu Kota, mwenyekiti wa kijiji cha Mumbwi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mumbwi, kata kwa Mkonga, wilayani Handeni, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.